Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapendwa watazamaji, habari za muda huu, habari za saizi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa yote anayotufanyia mazuri, lakini pia tumtakie rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu, ikiwa ni mwendelezo tena wa maudhui zetu kama ilivyo ada, tunakuleteeni maudhui adhim kabisa ambayo inazungumzia faqu sihri almawjudu dakhil almanzil bisurati zilzala walmilhi alkhashin faqat wa kub min alkhal, jinsi ya kuondoa uchawi ambao upo ndani ya nyumba kwa kutumia suratu Zilzila, idha zulzilatil ardh, kwa kutumia hiyo sura, lakini kwa kutumia pia na chumvi ya mawe na siki. Hivi vitu tunavifahamu, siki al-abyadhu, siki nyeupe, alafu chumvi ya mawe inafahamika, halafu na suratu Zilzala. Biidhnillahi tabaraka wa taala, vitu hivi ukivizingatia kama nitakavyokuelekeza, basi utakwenda kuondoa uchawi wote ambao upo ndani ya nyumba yako. Ukishagundua nyumbani kwako kuna uchawi, ukishaona kuna dalili za uchawi ndani ya nyumba yako, basi utafanya kama nitakavyokuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kama tulivyozungumzia, ukitaka kugundua kwamba nyumba yako ina uchawi, kuna dalili tulishazizungumzia katika maudhui zilizopita. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, hapa kitu cha kufanya, utaandaa maji lita 3, thalathatu litr min alma. Utaandaa maji lita 3, na baada ya kuandaa maji lita 3 weka katika chombo, kisha utaleta kub min almilhi alkhashin, utaleta kikombe ama glasi ambayo ina chumvi ya mawe ndani yake, utachanganya katika yale maji. Wa kub min alkhal, na glasi ya siki alabyadh, alkhal alabyadh, siki nyeupe, utachanganya mle katika yale maji. Baada ya hapo, taqra'u suratu Zilzala ala alma 7 marrat, utasoma idha zulzilati surati Zilzala utaisoma mara 7 katika yale maji ambayo umechanganya ndani yake siki nyeupe na chumvi ya mawe. Utasomea idha zulzilati mara 7. Halafu kisha utasoma thumma taqra hadhihi alaya, utasoma aya hii ambayo iko katika Suratul Fathi, aya nambari 29, Suratul Fathi ndipo inapopatikana hii aya. Ni aya 29 Suratul Fathi, inasema hivi: Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Utaisoma hii aya, na hii aya utaisoma 7 marati kadhalika, utaisoma mara 7. Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashiddau 'alal kuffar walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Utaisoma mara 7 hiyo katika yale maji pia kadhalika. Thumma, baada ya hapo ukishamaliza, thumma turashu arkanul manzil bihadha alma wa anta taqra'u ayatul kursi, Ukishamaliza kusoma hii aya ya Suratul Fathi, utayachukua yale maji yako sasa, tayari yameshakuwa ni maji tiba. Utakuwa unamwaga katika kona za nyumba, ndani kote kule utakuwa unamwaga mwaga, unazunguka katika nyumba yako, katika milango, katika madirisha, katika nguzo zile za nyumba, kote nje na ndani utamwaga mwaga. Na wakati unamwaga yale maji, huku unasoma Ayatul Kursi mpaka utakapomaliza. Huku unasoma Ayatul Kursi. Basi wallahi utaona maajabu, uchawi wote utakwenda kuharibika biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kama watu walikuwa wanasumbuliwa na uchawi ambao upo ndani ya nyumba, basi utaona mambo yanakuwa shwari biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hii njia, ni mujarabu kwa ajili yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Pia na kwa wengine share, na kwa wengine ili waweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.